Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu tusali novena kuelekea Dominika ya Misioni ambayo kwa mwaka huu itakuwa tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Katika novena hii tuna dhamira ya kuuisha umisionari tukikumbuka kauli mbiu umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili. Dhamira ya pili ni kusali rozari takatifu kwa lengo la kumwomba Mungu na kumshukuru kwa utume wa kanisa. Na tatu, kuombea uenezaji wa Injili. Katika novena hii tutakuwa na nia ya kila siku. Novena siku ya sita, dhamira kuombea miito. Tunasoma kutoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi aya ya pili.
Baada ya hayo Bwana aliwachagua wengine 72, akawatuma wawili wawili wamtangulie katika kila kijiji na mahali ambapo yeye mwenyewe alitaka kwenda. Akawaambia, mavuno ni mengi lakini wavunaji ni wachache. Kwa hiyo mwombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani kwake. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Mpendwa, katika kanisa kila mbatizwa anashirikishwa ukuhani wa Kristo, na huu huitwa ukuhani wa jumla. Ila wapo ambao wanashirikishwa ukuhani wa Kristo kama sakramenti, na hawa hujulikana kama waklero, yaani maaskofu, mapadre na mashemasi. Aidha, kanisa kama watu wa Mungu linajumuisha makundi matatu ya watu, yaani waklero, watawa na walei. Japo kila mmoja ameitwa na anatumwa kutangaza habari njema, wapo ambao wamekabidhiwa utume huo kwa namna ya pekee, yaani mapadre na watawa. Hii hujulikana kama miito ya pekee katika kanisa. Ni Mungu mwenyewe anayemuita na kumtuma mmoja kufanya utumishi huu, kama ambavyo mwinjili Luka ametukumbusha. Kwa vile bado wako watu wengi, yaani mavuno, ambao hawajaipokea habari njema, ni wajibu wa kila mmoja katika kanisa kuendelea kumwomba Mungu ili wengi waitikie sauti yake, na pia kuendelea kuwategemeza kwa sala na majitoleo yetu wale wote waliokwisha kuitikia wito huu wa kuwa wamisionari. Kwa pamoja tusali. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba kwa huruma na wema wako, ulijalie kanisa lako watenda kazi wengi na waaminifu. Utume Roho wako Mtakatifu awaongoze katika utumishi wao na kuwafanya wawe mashahidi waaminifu wa habari njema ya wokovu. Tunakuomba uwalinde na kuwaongoza wale wote walio katika vituo mbalimbali vya malezi, hususani walelewa na walezi wao. Uendelee kuwabariki na kuwastawisha wale wote wanaotegemeza miito kwa sala na majitoleo yao, ili siku zote wasitindikiwe wala kuchoka. Wajalie vijana wengi waendelee kuitikia wito wako pasipo kukatishwa tamaa na changamoto za nyakati hizi, ili daima kanisa lako liendelee kupata mapadre na watawa wengi zaidi Kwa ajili ya kazi ya umisionari. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.